Wacha niseme kitu mama yangu, mimi nimekupenda sana na karibu katika familia yetu. Hatujawahi kuwa na mtu ambaye mwenye pesa kama ulizokuwa nazo wewe, lakini tunashukuru. Yaani katika familia yetu tumekuwa ni watu ambao tunatafutana kwenye vumbi. Nimekuwa nikidharaulika sana, lakini kwa sasa hivi naona mambo yataenda kuwa vizuri, kwa sababu nimempata binti atakayeenda kufuta aibu yangu. Sasa wacha nikwambie, nilichokuitia hapa ni kwamba mimi nataka niweze kukaa hapa, Nitalinda hilo penzi lako wewe pamoja na mwanangu Nestori.
Nashukuru sana baba, lakini pia katika nyumba yangu unakaribishwa wakati wowote. Wewe ni mmoja kati ya watu wa familia yangu. Kiukweli baba, nampenda mwanao Nestori kupita maelezo, na nashukuru nyinyi kama familia kuweza kunikubali. Mimi na Nestori tunatarajia kuweza kuwa na familia ambayo pia tutakuwa na watoto, kwa sababu nahitaji kuwa na familia ambayo inayoeleweka. Baba, mimi niseme tu hapa ni nyumbani kwako kuanzia sasa hivi.
Nashukuru sana mama, shikamana na mimi sana. Unamwona mke wangu, mke wangu ni kama vile akubaliani na hili pendo lako wewe na huyu mwanangu, lakini mimi nimekubali, nimekubali na nitamnyosha kabisa mke wangu, niweze kumwambia kwamba aache, nyinyi ni watoto wadogo, mweze kupendana. Huyu Nestor unayemwona huyu alikuwa hana maisha, alikuwa hana maisha kabisa, lakini kupitia wewe tayari ameshakuwa mwanaume kati ya wanaume, anaweza kubweka hata.
Usijali kuhusiana na Nestori baba, huyo ni mume wangu, mimi nitapambana naye. Tena kwa sasa Nestori anaelewa vitu vingi, hata katika kampuni yangu nimeona kabisa anafanya kazi vizuri. Unajua ni nini? Namtengeneza Nestori ili kuweza kuwa mkurugenzi. Baba, kiukweli mimi nimeipenda sana familia yako, niseme tu hivyo, na naona ni familia ambayo tunaweza kuelewana. Nataka niweze kuwasaidia. Nestori amenieleza kila kitu kuhusiana na maisha yenu. Nataka niwatoe hapo mlipo.
Sasa hayo ndo maneno mama, hayo ndo maneno. Huyu ndo mwanamke ninayemtaka. Namna ukinguruma tu, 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 jamii nzima inakusikiliza. Mama, mimi nataka kuishi mjini, ninunulie kagari, gari ambalo nitakwenda nalo kule kijijini, nikakanyage hata mazao ya watu. Wameshanitusi sana.
Hapana baba, mimi nataka nyinyi muweze kuwa na maisha bora, lakini sio kugombana na wanakijiji.
Siwezi kukaa hapa. Mama yangu kwa sasa hayupo, ndo mtu pekee alikuwa ananipenda kwa dhati. Najua mama yangu alikuwa na mapungufu, lakini najua kabisa dada Flora pamoja na Ruth hawezi kusimama na mimi. Ni bora niondoke nikatafute maisha mbele ya safari. Sasa hivi sina yoyote wa kuweza kumdekea, naweza kufanya chochote na sio kukaa hapa kuwa kama mfanyakazi wa Ruth pamoja na Flora. Najua hiyo ndo kazi ambayo watakaoniachia. Mama aliwahi kuniambia Flora anipendi kama ndugu yake. Hivi ndugu yangu, nadhani kwamba mdogo wako atakubali kweli kukaa hapa? Anaonekana kabisa hajafikia uamuzi huo. Na je, kama asipokaa hapa ataelekea wapi? Kwa sababu ninavyojua hakuna mtu mwingine yoyote wa kuweza kumsaidia. Flora, zungumza na mdogo wako, kaa naye chini. Unajua mimi siwezi kuingilia sana katika masuala yenu ya familia, kwa sababu mama yako tayari alikwisha nitenga. Naweza kumsaidia akafanya chochote, lakini sio kuweza kumtafutia tena sehemu nyingine ya kukaa. Hatuwezi kutapanya pesa hivyo. Namjua Kidawa. Kidawa ni mtu ambaye ni mkorofi kidogo, ni kutokana na ile chuki ambayo mama amempandikiza. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja Ruthi, mimi nitazungumza naye, tutamsaidia kwa hivi ambavyo tuko navyo hapa. Ikiwezekana mimi naweza nikawa nimeachia tu diploma ili na yeye aweze kusoma, kwa sababu yeye bado ni mdogo. Lakini najua Kidawa alikuwa hapendi shule kabisa. Sasa hapo sijui nitafanyaje, lakini nitajitahidi. Hata mimi namwona kwamba macho yake yamejaa chuki dhidi yetu. Naelewa anachokipitia. Kidawa bado ni mtoto mdogo, anachoambiwa chochote anakiweka katika akili bila kukitathmini kwamba hichi hapa ni sawa ama hichi sio sawa. Inabidi uende naye taratibu, la sivyo tutampoteza.
Na sasa hivi hakuna mtu wa kumpigania huko nje zaidi ya kwako wewe Flora. Ndio maana nimesema uzungumze naye ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho anataka kufanya, tuweze kumsaidia. Nikwambie kitu Ruthi, huyu Kidawa akishaamua la kwake hatuwezi kumbadilisha. Mimi nitajitahidi kuweza kuongea naye, lakini atakachoamua chochote mimi sitompinga. Ni kweli ni mdogo wangu, lakini nisije nikakaa hapa labda namfungia sana, alafu akaja akafanya mambo mengine ya kipumbavu, nikaja kulaumiwa mimi. Sikiliza nikwambie Ruthi, tumejaribu na nitaendelea tena kujaribu, na niseme tu na kushukuru kwa kutushika mkono. Ni sawa basi, mimi utaniambia vile itakavyokwenda.
Hivi Nestori kakaangu, wewe umjui baba yako jamani? Yaani unamwacha baba anakaa anaongea na mke wako, wewe huko tu huku unakaa unaongea na mama. Mimi nimekuita hapa nikutonye. Baba mimi simwamini ndugu yangu. Naenda kule kakae, wasikilize, weka sikio, tega sikio. Yule baba nakwambia hakawii kukuharibia. Eh? Baba yetu unamjua, hata una penye pesa masikio yanamzibuka, kichwa kinamtikisika, kila kitu kinamcheza. Kaka yangu, maisha haya tunayataka zote, tena maisha mazuri. Ngoja nikwambie kitu dadangu, huyu baba na mama ni wewe ambaye uliyewaleta huku mjini. Kama kikitokea chochote, wewe ndio utakuwa umesababisha. Siwezi kwenda na kumfuata mke wangu kila wakati hapo matakoni, kwa sababu hiyo sio sawa. Mke wangu ana maamuzi yake, na hapa usisahau kwamba ni nyumbani kwake. Mimi sidhani kama chochote baba atakachokisema mke wangu atakubaliana nacho. Naamini kabisa mke wangu ana akili zake timamu kichwani mwake, na nimeshamwambia ukweli mzima kuhusiana na familia yangu, hivyo basi anajua mimi siwezi kumfata. Ina maana Nestori jamani, unataka kunisingizia kwamba mimi, yani mimi ndo nimefanya nini eti kuja kukuharibia? Nestori jamani, mimi nimetaka haya mambo yaishe. Unaelewa kwamba Pati, wifi yangu Pati alikuwa analilia kuwaona wazazi wetu, eh? Wewe huoni kama atakuwa ametengeneza uaminifu zaidi na wewe? Yaani unasema sasa mimi nimekuharibia jamani, mimi naweza kuharibu vipi? Mimi nakwambia tu nenda kasikilize. Baba namjua ni kama bayuayua kale jamani. Ukimpa yani nafasi nakwambia maneno 150 ukuta huko akashasema wewe kijambazi, wewe mdokozi, wewe nini, unamjua baba yako. Ana, mimi sina chochote cha kufanya dadangu. Mwache baba afanye chochote atakachoamua, na kama mke wangu atakuwa amemsikiliza na kama hatanitaka tena, basi mimi nitafanyaje? Kumbuka sina chochote, mimi mwenyewe ni msakatonge tu, ananisaidia eh? Na wewe umeamua hivi, kama mlikubaliana naye kwamba alete familia yangu na familia yangu nimeshamweleza ukweli namna ilivyo, basi atakaa hapo na kuwasikiliza. Mimi sina kingine cha kufanya. Hebu niache mimi nikazungumze na mama, anaongea kidogo maneno ambayo yanaeleweka. Jamani, mbona mauzauza jamani tena? Yani hapa matako yote yananicheza, mapaja yote yanaangusha maji jamani, kwa uoga. Yaani namjua babangu, ukimpa nafasi tu kashalikoroga kalibwaga bwa, yaani kama bwabwa chini tunaanza kuliokota, sijui itakuwaje huko. Ah, Mimi kumleta huyu mzee sasa, nakwambia tena mambo yameanza kunitibukia, nyongo inataka kuniangukia chini, balaa Blue Band.
Ehe, mwana kwekwere, usiyekaa nyumbani kwako ukatulia. Vipi tena? Umekuja kufanya nini hapa? Nishakwambia hapa sio nyumbani kwako. Sio unakuja kama vile chooni. Usisahau hapa Rashida ndo kwa bwana yake. Kwa hiyo tafadhali, binti kiwigi, bibi kisijui kinini, mimi sikielewi. Nenda na kisura chako kijuso kimekukomaa kama kitu gani? Mwanamke gani wewe usiyeolewa ukaoleka kwa kandani? Una kazi tu ya kuja kumharibia rafiki yako. Unataka kuchukua kumovertake? Niko hapa bibi. Nakwambia nitakupeleka mtime mtime mpaka ushike adabu.
Hivi wewe takataka unaongea na nani namna hiyo? Unaongea na nani? Mimi nafaa kuongeleshwa namna hiyo? Hapa ni kwa mume wangu. Umenisikia vizuri? Hapa ni kwa Daudi, na Daudi ndiye aliyenituma nije nikae hapa nimsubirie, nimsikilizie mume wangu. Huyo dada yako alishaolewa, mume wake anaitwa Peter. Kwani alikuwa anaitwa Daudi? Anataka ume wawili vipi? Anatakaje kuchukua ume wawili yeye peke yake, eh? Sikiliza nikwambie binti, ningekuwa ni wewe ningeshapanga vibegi vyangu na kuondoka, kwa sababu hapa siyo sehemu yangu.
Umejikasa mwenyewe, mishipa ya shingo imekunyanyuka, yaani umekaa kama yani unaniona kama vile unanitusi. Ngoja nikwambie wewe, mwenye macho utasema utitiri, hapa ndani uingii. Mpigie huyo Daudi, usimpigie tu Daudi, mpigie hadi Farisayo. Wapi Farisayo? Yuda Iskarioti. Unafikiri nakuogopa? Ndani uingii, nakwambia tena.
Huna haya wewe. Nenda kamwambia Rashida ukweli kwamba wewe unatembea na bwana wake. Huna haya wewe. Ndio maana kumbe hutakiwi. Ndio maana hakuna mwanaume ambaye anakuoa. Kwa sababu mwanamke gani wewe kigeugeu?
Hebu nipe funguo niingie ndani wewe. Usije ukaniletea ubalaa wewe. Umenioa wewe? Huyo Rashida mwambie akatafute mwanaume mwingine. Daudi ni wa kwangu na atabaki kuwa wa kwangu. Na bado siku chache tu mtashuhudia ndoa yangu mimi na Daudi. Ningekuwa ni wewe, ningetafuta mahali pa kwenda, nimeshakwambia. Kapange hivyo vijibegi vyako wewe. Mtoto mdogo wewe, unataka kuniletea laana? Una kichaa wewe, unaenda wazimu. Ha? Pankibutu, mshenzi wewe. Nadhani bi mkubwa unijui vizuri. Unaniona kama mtoto eh? Mambo yangu ya utu uzima nakwambia hutoyaweza. Sasa kwa taarifa yako, hakuna funguo, mlango haufunguki, nenda kwa Daudi, nenda kalie na huyo Daudi antishi kitu chochote. Kwani ye nani? Eh? Mwanaume ametolewa nywele unafikiri ana akili? Ye nani? Mwambie atanikuta hapa Ndora nimejaa tele. Nyumba ni ya kwake lakini nitamtetemesha mpaka makamasi yamtoke.
Unajua nimesikia sauti mdogo wangu ukiwa unagombana na mtu. Ni nani huyo ambaye unagombana naye? Daudi si ameshakwambia kwamba usio unagombana na mtu katika nyumba yake? Eh? Andora, najua kwamba huyu shemeji yako mimi na yeye hatuko vizuri, na umenisaidia mimi kuweza kuingia huku ndani, lakini usigombane na watu wake. Unajua kabisa unaweza ukawa ni watu wa ofisini na wewe tayari ukawa umeshatengeneza mtafaruku. Unadhani ni nini kitakachotokea mdogo wangu eh? Eti Darashida, nilikuwa nagombana na ndugu yake Daudi kwa sababu Daudi ameshasema kabisa hataki kumuona ndugu yake yote. Mimi ningefanyaje? Nimuache tu aje aingie huku, alafu Daudi atakuja kuniambia nini? Na akikukuta wewe itakuwaje? Kwa sababu mimi sijaruhusiwa kabisa kuweza kukuingiza huku ndani. Nimekuingiza kwa sababu hauna mahali pa kulala. Darashida, unaona balaa ulilojitengenezea? Labda ungebaki na Pita, haya yote yasingetokea. Angalia sasa, huna mahali popote pa kuweza kwenda eh? Darashida, hebu angalia hali ilivyokuwa ngumu kwako.
Hata kama Daudi aliwahi kukukataza, lakini usiwahi kufanya hivyo. Anayetakiwa kumfukuza ndugu yake ni Daudi mwenyewe, sio wewe. Mdogo wangu, mimi tayari nilikuwa nimeshamchoka Peter. Mimi na Peter kulikuwa hakuna mapenzi tena. Tambua Peter alikuwa ameshampa yule mwanamke mimba. Ilikuwa ni ngumu sana Peter kuweza kunirejea mimi na tuweze kuishi kwa pamoja. Sikiliza nikwambie mdogo wangu, wewe vumilia tu, ni swala la muda. Nitapata, yani mahusiano yangu mimi na Daudi atarudi kama kawaida.
Darashida, una uhakika kweli? Mimi shemeji nadhani kwamba ana mtu. Nadhani ana mtu kabisa. Mimi nasikiaga uwaga naongea na mtu kwenye simu. Anamwita baby, my love, anambusubusu. Hata leo asubuhi alifanya hivyo. Kwa hiyo Darashida, kuwa makini. Unaweza ukawa umemkataa shemeji Peter kwa sababu alikusaliti. Mimi nakubali. Usaliti unauma. Kwa sababu mimi sio mtoto mdogo, nishaingia kwenye mahusiano. Lakini bado pia bado umekurupuka katika hili swala.
Andora, kama kuna kitu chochote unakijua, ni bora ukaniambia kuliko kunificha. Mbona unasisitiza sana la swala la shemeji yako kuwa na mtu? Mimi nadhani tu amekasirika, sidhani kama ana mtu. Unafikiri Daudi anaweza kunifanyia hivyo? Kwa sababu Daudi aliweza kunipenda baada ya Peter kunithaliti.
Mimi sina uhakika dada yangu, na ndio maana siwezi kuambia kitu chochote kile, lakini nikishapata uhakika, wala tu usijali, mimi nitakwambia. Mbona bado namfuatilia dadangu. Mimi nakwambia tena, umekurupuka kutoka kwa shemeji Peter. Anaweza kuwa na makosa 100, lakini alikuwa na utu. Huyu Daudi sio mtu.
Robert, my son, what will you do with your sister? Kwa sababu mimi simwelewi hata kidogo. Sielewi Ryan anataka kitu gani, sielewi ni vitu gani ambavyo anafanya. Yani sometimes anafanya vitu ambavyo mimi mwenyewe yani vinanifanya kama nataka nimfukuze huku nyumbani, lakini kitu kinanijia katika akili yangu na kuniremind kwamba huyu ni mtoto wako. Narudisha moyo chini.
Dad, kiukweli mimi niseme pia mimi nimechoka.
Nimechoka kumwimbia kila wakati. Naona Ryan ameshachagua njia yake ya kuweza kwenda huko anakotaka kuelekea. Nadhani mtu sahihi pekee wa kuweza kuongea na Ryan ni mami, na mami najiona kama vile amejitoa, yeye anafanya tu mambo yake. Hivi tunavyozungumza dadi, Ryan hajaacha pombe. Ryan anakunywa pombe kupita maelezo, na kiukweli mimi simuoni kama akiwa na future nzuri. Naona kama akiwa ni mtoto ambaye aliyechanganyikiwa. Unajua mwanangu, napata uoga Mimi sio baba yake halisi na Rian. Rian ana baba yake ambaye mama yake hataki kutuambia ukweli ni nani. Ndio maana nashindwa kumforce Rian kwenda rehab. Lakini wewe you can do it. Wewe ni kaka yake, kaka yake wa damu kabisa, na chochote utakachokifanya hakuna mtu ambaye ataona kama vile unamnyanyasa ama unamwonea. Lakini itakapokuja kwenye saidi yangu watu wataona kama namnyanyasa. Nakuelewa dadi, lakini mimi sitaki kuelewa kuhusiana na babake Rian halisi ama asiyekuwa halisi. Mimi najua wewe ni baba yake. Dada, umekuwa hapo na Rian tokea anazaliwa mpaka hapa alipofikia. Rian ni mtoto tu ameamua kukengeuka and nothing more. Ni mtoto ambaye ameamua kuyafanya mambo yake vile anavyoona yeye ni sahihi. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kumbadilisha. Lakini dad, mimi nitashirikiana na wewe na nita take responsibility kama kaka mkubwa. Nitamforce, tutampeleka rehab ili aweze kusaidika na aache kutia aibu familia yetu. Sasa mama yako amesha kwenda kulala, nisikilize. Mimi nimeongea na yule mwanamke. Yule mwanamke ni kama malaika, ni kama aliyeshushwa kutoka mbinguni. Mwanangu, wewe najua una akili timamu, najua unajua ni kwa kiasi gani ambavyo tumepitia maisha magumu, namna ambavyo tulivyohangaika, namna ambavyo tulivyokuwa tunataabika. Hakuna mtu yoyote ambaye anataka kututizama, lakini huyu mwanamke anaonekana atakwenda kutujengea magorofa kwa magorofa, tutaheshimika tena. Amesema ananunulia gari, nataka nikakae kwa huyo mwanamke.
Baba, unasema nini? Ukakae kwa mwanamke gani? Baba, wewe uliwahi kuona wapi? Ngoja nikwambie baba ukweli. Nestor unapomwona pale, Nestor hana pesa yoyote. Yaani yule mwanamke ndo anawekeza pesa katika mifuko yake. Baba, acha kiberenge bwana wewe, nakujua baba. Baba. Yaani umesha kwenda na kwenda eti ukahamie kwa ule mwanamke. Huyo Nestor mwenyewe kuolewa hajaolewa bado. Wewe ukamie wapi? Au unafikiri kwamba Nestor anaoa? Ana pesa yule. Mwanaume lakini asiyekuwa na pesa.
Hivi unajisikiliza maneno unayoniambia? Mimi ni baba yako na naweza kufanya maamuzi vile ninavyotaka. Mimi nimeongea na yule mwanamke na ameniambia hakuna shida yoyote mimi kwenda kukaa kwake, kwa sababu pale nitakuwa nakula vizuri, hata pombe nitaacha. Kwa nini ninywe pombe chafu chafu? Ninywe gongo? Gongo ni za kazi gani? Ziko pombe nzuri ambazo mtu unaweza kunywa na ukaonekana mtu wa heshima. Hebu niangalie namna leo nilivyopiga suti, nimeingia katika ile nyumba, mautumbo yenyewe tumboni yalikuwa yanatetemeka kwa sababu sijawahi.
Baba, unijui vizuri wewe. Hakuna mahali popote babangu unaenda. Hey, baba. Yaani unataka kumtia aibu Nestori? Baba, lakini kwa nini wewe unapenda kuharibu? Kwa nini wewe unaitwa dudu haribu? Babangu, yani huwezi kukaa mahali yani ukakaa kimya tu ukatulia. Eh? Wewe unawezaje kwenda kuhamia kwa ule mwanamke? Nestori atajisikiaje baba? Nestori ndo ule mwanamke amempenda, mwache akae kule. Baba, wewe unaweza kukaa hapa kwangu hata ukavunja sahani, ukavunja vijiko, ukavunja taa, mimi sitojali. Lakini kwa ule mwanamke huendi.
Mimi ndo maana sipendi kabisa kuwashirikisha vitu vyangu. Huyo mwanamke kitu gani? Wewe unafikiri mapesa yote hayo Nestor anaweza kuyamaliza? Yaani mnaniuzi. Machazo yako kuniona kama vile mimi ni mharibifu. Mimi ni baba yenu, baba wa boma.
Yaani babangu ukitaka kunijua mimi mchungu, nenda kahamie kwa ule mwanamke. Haiwezekani baba. Wewe tumekuwa, yani babangu wewe hujatusaidia kitu chochote babangu. Sikatai kwamba wewe ulikuwa una pesa sijui nini, lakini ulituzaa ili uje ututese. Sasa tumepata hata vinafuu basi. Baba unataka tena kutuharibia. Shule yenyewe kutupeleka ilikuwa mauzauza. Kama sio mama, darasa la saba tungeiona kwa mbali sana. Wewe ulikuwa wapi? Una kazi ya kunywa pombe babangu. Lakini ulileta watoto duniani na ukawasahau. Una kazi ya kuhangaika nao wala kitu gani? Sasa hivi tena Nestori kayapata maisha, sasa hivi unataka kumharibia. Babangu, watoto kubali, watoto lala macho tumefunika babangu. Sikubali hata kidogo.
Yaani kabisa nimepoteza muda wangu kuja kukuambia. Ni bora ningebeba vifaa vyangu na kuondoka. Unafikiri mimi nilikataa kuwa na pesa? Ningezitoa wapi hizo pesa? Hata mimi baba yangu hakunisomesha. Yaani mama yangu nateseka. Nateseka, pendo lako linanipa kiweweseko. Usiku hata siwezi kulala vizuri. Nikilala naanza kukuona Mansuni, mpenzi wangu, uko karibu na mimi. Hebu nipatie hilo penzi uba lenye mwiba.
Linitoboe vizuri katika moyo wangu. Yaani mama, nisiseme tu uongo, Mangi nimekukumbuka. Yaani hata nikilala hapo kitandani usingizi hauwezi kuja, macho hayawezi kufumba na kuona wewe la azizi wangu. Twende nikuimbie nyimbo za mapenzi zenye sauti mororo.
Hivi Mangi, unasema kweli? Lakini ulinidanganya, sikujua kama wewe uko na wafu. Hivi Mangi, nikuulize swali, hata vitu utakavyokuwa unaniletea nyumbani vitakuwa vimekaa kiwafuwafu. Mangi, mimi nakupenda, lakini tatizo siwezi kuwa na mwanaume kama wewe, mwanaume usiyekuwa na chochote, huna pesa, yaani mwanaume, yaani mpaka ukachezea wafu ndo uweze kupata chochote. Hivi unaniona mimi kweli ni wakuwa na wewe?
Wacha nikuambie kitu kimoja mamangu, wacha nikuambie tena niseme kabisa, yaani mimi ninavyokupenda, wachana na hao watu. Hata wewe pia mama ni mzima, lakini ipo siku utakufa na wewe watakuita mfu. Lakini usije ukasema hao ni wafu, ni binadamu waliokuwepo na muda wao Mwenyezi Mungu aliowaandikia huku duniani wa kuishi ulifika. Mama, ni pendo langu mimi na wewe unalotakiwa kuwaza, lakini sio habari za wafu, eh? Mimi kazi yangu na mapenzi yangu ni vitu viwili tofauti. Hebu nielewe basi.
Hivi Mangi, wewe umechanganyikiwa? Una akili timamu kweli? Sikiliza nikwambie, kiukweli mimi siko tayari kuweza kurudiana na wewe. Tafuta kazi ambayo itakuwa ni kazi ambayo nikiitamka hata mbele za watu, watu waniangalie kwa jicho baya. Mangi, mimi ni msichana mrembo, nahitajika kupata mtu ambaye atanitunza vizuri, sio atanitunza kwa pesa za wafu. Mangi jamani, hata basi Mangi, maisha yetu yataendaje?
Yaani mama yangu unanikataa kwa sababu ya kazi yangu kweli, eh? Hebu niangalie katika umri huu niliokuwa nao, unaona kabisa naweza kupata kazi nyingine wakati mimi nimekaa hapo kwa wafu muda mrefu, hmm? Unafikiri ni nani ambaye ataweza kuwajali marehemu kama sio sisi wenyewe? Walikuwa ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni rafiki zetu. Hebu acha hayo mambo yako, rudi nyumbani, nimekukumbuka.
Hivi we mwanamke, huelewi kwamba Frank alikuacha wewe na kuja kwangu? Huelewi kwamba Frank alikuwa hataki mahusiano yoyote na wewe na kuja kwangu? Unamtumia meseji za nini? Kama ni mtoto wako, si unaweza kumpigia na kumjulia hali? Ni mpaka upitie kwa Frank? Sasa nisikilize kwa makini, sitaki kuona ukiwa unapiga simu yako kwa mume wangu hata mara moja. Yule ni mume wangu, tena wa kwangu peke yangu. Umenisikia vizuri wewe kibwengo? Huna mwanaume mpaka sasa, hiyo sio jukumu langu kujua. Hivi Sia, we ni wakuja kunitafuta na kuja kuanza kutukanana na mimi? Zungumza na mume wako, sio mimi. Mimi sio adui wako na wala siwezi kuwa adui wako, kwa sababu nakujua wewe ni mjinga, hujui kujiongeza katika akili yako. Yule ni baba mtoto wangu. Ningetaka kuwa na Frenki ningekuwa naye, lakini siwezi. Namheshimu kama baba mtoto wangu, na kwa kuwa ananilindia na kunitunzia mtoto wangu, ni lazima nimjulie hali. Hutaki, utajinyonga na Big G. Nani asiyewajua wanawake kama nyinyi? Mnapigwa baridi usiku, mnaanza kutamani wanaume za watu. Huyo Frenki, hata kama tuna matatizo, lakini tambua bado ni mume wangu wa ndoa, na kama unafikiri kwamba utanitoa katika nyumba yangu, pale kwangu kiberiti kimejaa mwanamke. Tafuta mwanaume wa kuweza kukufariji, kwa sababu najua kabisa uko na uchungu na shida nyingi. Wachana na Frenki. Basi kama unanijua, kaa mbali na mimi, kwa sababu naweza kuwa hatari. Mimi huwa siji nyumbani kwako na kuja kukupigia kelele. Tafadhali hebu na nyumbani kwangu usifike. Sia kama mume wako unampenda na kumjali sana, mweke karibu na wewe. Punguza matatizo, punguza mdomo katika nyumba yako. Unadhani Frenki atakuwa ananitafuta na kunizungumzisha vile anavyonizungumzisha? Ni kwa sababu wewe unamtengenezea matatizo. Kuwa kama mwanamke mwenye kutaka kulinda nyumba yake. Nimeshakuambia kaa mbali na mume wangu, utabaki kuwa tu wawara yake. Umenisikia vizuri? Usitumie mtoto kama silaha, na nikikusikia tena utanijua.
Zakayo, nisikilize nikwambie, wewe ni mpenzi wangu kwa sasa. Tutalala mimi na wewe kitanda kimoja, na hakuna mtu yoyote ambaye atakayekutoa ukiwa karibu na mimi. Nakupenda, unanipenda, unanivutia, unaufurahisha moyo wangu. Twende tukafurahishane, twende tukafarijiane.
Una uhakika hawatatufukuza? Una uhakika hawatatuitia mwizi? Wacha nikwambie, na mimi nakupenda hivyo hivyo, yaani nakupenda kuliko ninavyopenda bia na mpira. Zakayo mtoza ushuru ni mume wako.
Hi, sijakwambia kitu kimoja. Utakapofika utasikia wanabweka bweka, lakini usiwasikilize. Jua tu penzi tututu la kwangu mimi na wewe, Rian wa Zakayo, Zakayo wa Rian, mpaka pale kifo kitatutenganisha. Hmm? Twende chumbani.
Si tunaweza tukawafukuza tukakaa sisi tu, kwa sababu we umesema ni mtoto wa boss. Sasa tunaweza kuwafukuza na hakuna mtu yoyote atakayetuambia chochote, kwa sababu mimi upendo wangu na mapenzi yangu ni ndindindi, yamejaa, huba limejaa, na huba la sasa ni la moto kama penzi letu.